يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وابعث ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وابعث ثاني. يا رب صل على نبيك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni siku nyingine tena, siku ya Juma ambayo tumekutana tena kwenye kipindi hiki kwa ajili ya kuangazia yale ambayo ni mema kwa waumini wa dini ya Kiislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu wanapata fursa ya kuweza kujifunza mambo mema yaliyofanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama ilivyo ada, tumekuwa na mwendelezo. Nilikuwa najaribu kuzungumza kitu hapa na mwalimu kabla ya kukutana na wewe msikilizaji wetu kuhusiana na mema ambayo ama mada ambayo tunakwenda kuizungumza kwa siku hii ya leo, na bado tutaendelea kuzungumza kwama kuangazia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa namna alivyotendea wema hasa wale wasiokuwa Waislamu. Mwalimu, assalamu alaikum,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'du. Walaula dafu Allahi an-nas ba'dakum bi ba'dhin lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira. Sawa na mtangazaji alivyosema kwamba leo tuko katika mwendelezo wa mada yetu iliyopita toka Ijumaa iliyopita, yani jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowatendea kwa wema wale wasiokuwa Waislamu. Tafsiri ya aya niliyoisoma inasema, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwazuia watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi. Hii ni sura ya 22 aya ya 41. Sambamba na agizo hili la Mwenyezi Mungu la kuwataka Waislamu kuheshimu imani na njia za ibada za watu wa dini zingine, mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku zote alikuwa makini kuhakikisha kwamba haumizi hisia za watu wa imani zingine, bali siku zote alionyesha heshima juu ya imani zao. Kisa cha Myahudi mmoja aliyekuwa akibishana na Muislamu fulani kuhusu nani mtume bora kati ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Musa alaihi salam kinatosha kuwa uthibitisho wa maneno hayo. Kwani ilitokea hivi kwamba Myahudi huyo alifika kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilalamika kwamba ameumizwa sana hisia zake na Muislamu mmoja aliyeendelea kushikilia kuwa wewe Muhammad ni mtume bora kuliko mtume wetu Musa. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimsihi Muislamu yule, pamoja na kujua kote kuwa kwa hakika ni kweli yeye ndiye mtume bora, sio tu mbele ya Nabii Musa alayhi salam, bali na hata mbele ya manabii wote waliotangulia na watakaokuja baadaye. Lakini alimwambia, la tufadhiluni ala Musa, yani wala msinifadhilishe juu ya Musa, akiwa na maana kwamba mbele ya waumini wa manabii wengine hakuna haja ya kutangaza utukufu wake, hasa wawapo katika mijadala, kwani jambo hilo litafanya liumize sana hisia zao. Bila shaka hii ndio rangi ya Mwenyezi Mungu ambayo kwayo Mwenyezi Mungu aliwataka Waislamu wote wajipake ili waweze kupendeza, kama anavyosema katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 139. Anasema, jipakeni rangi ya Mwenyezi Mungu, na ni nani aliye bora wa rangi kuliko Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo rangi ya Mwenyezi Mungu inamaanisha ni sifa za Mwenyezi Mungu, au kwa maana nyingine ni sunna za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu wote kama tungeweza kujipaka rangi ya Mwenyezi Mungu, yani tungeweza kuiga sifa za Mwenyezi Mungu, bila shaka huruma, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, basi wanadamu wangeiga jambo hili la huruma, kusaidiana na katika kila jambo lililojema. Kama tu watu wangekuwa wenye kuiga sifa za Mwenyezi Mungu, basi dunia isingekuwa kama hivi ilivyokuwa leo. Lakini kwa kuacha kujipaka rangi hii ya Mwenyezi Mungu ambayo kila Muislamu anatakiwa ajipake, ndio kusema kwamba leo tunaona inapotokea mijadala ya dini na dini au hata watu wa dini moja waliotofautiana kimawazo juu ya jambo fulani, basi baadhi yao hutoa lugha chafu za matusi, kashfa na vitisho vya kufa mtu na mambo mengine mengi sana. Mpendwa msikilizaji, bila shaka sote tunajua kuwa lengo hasa la kuletwa Uislamu ni kumfanya kila mwanadamu aweze kuishi kwa amani katika dunia hii. Na kwa msingi huo sio jambo la bahati nasibu au la bahati mbaya kwamba dini hii imepewa jina Islamu, yani dini ya amani. Na kama tulivyoona kwamba mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa makini sana katika kusisitiza suala la kusimamisha amani katika dunia, kiasi hiki kwamba alifikia kusema hawezi kuwa muaminio mmoja wenu mpaka pale watu watakapoweza kusalimika kutokana na shari ya mikono yake na ulimi wake na viungo vyake vingine. Pia mpendwa msikilizaji, tufahamu kuwa Mwenyezi Mungu naye kwa sababu tu ya kutaka amani isipotee katika dunia, amemfundisha kila Muislamu kuyaheshimu masanamu yote yanayoheshimiwa na baadhi ya watu kama miungu yao. Kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu hapendi utukufu wake uwe chanzo cha kuleta machafuko katika dunia. Hivyo kama itatokea labda kujadiliana na wale ambao wanaabudu sanamu waliodondoshia mapenzi yao katika sanamu hizo, basi watafutiwe namna isiyowafanya waumize hisia zao kwa kuwasikilizisha sifa za Mwenyezi Mungu. Bila shaka mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochunguza njia gani itafanya ikomeshe hasira zilizokaribia kuleta ugomvi wa Myahudi yule dhidi ya Muislamu yule, aliamua kushika njia hii ya kukubali kushusha daraja yake na kuiacha kwa Nabii Musa alayhi salam, sawa na dhana ya yule Myahudi, na kwa hivyo akaweza kutuliza hasira za Myahudi yule. Na hii bila shaka ndio rangi ya Mwenyezi Mungu inayoonekana iking'aa katika Qurani anaposema, wala msiwatukane wale ambao wanawaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu bila kujua, katika sura ya 6 aya ya 109, kwamba kama mtu atakuwa akishambulia miungu ya watu walioamini kwamba miungu yao ni watakatifu, ni mitakatifu miungu yao, basi bila shaka zitazuka ghasia, na kitachofuata ni kwamba hata wale watu watamtukana Mungu wenu ambaye nyinyi mnaamini kuwa ni mtakatifu. Na baada ya kuona tu kwamba tayari hata wao wanatukana Mungu wenu, basi kinachotokea ni mapigano tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kuliona hili akasema, wala msiwatukane wale ambao wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu, wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu bila kujua. Na hii ndivyo vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuhusia yule Muislamu ambaye alikuwa anamhakikishia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume bora kuliko hata Nabii Musa alaihi salam. Sawa na aya hiyo, kila mmoja anatakiwa kujifunza nini maana ya amani na mbinu itakayofanya watu wa dini na imani mbalimbali waweze kuishi kwa amani na upendo. Mwenyezi Mungu kupitia aya hiyo anatufundisha kutoendelea kusimamia utukufu wako mwenyewe mbele ya mtu anayejidhani kuwa yu mtukufu, kwani kwa kufanya hivyo hapana shaka yoyote ya kutokea matusi na mapigano. Kwa maana jambo hili linaweza kutuliza sana hasira za watu wengine na baadaye maelewano yakatokea, na jambo hili linaweza kusababisha kwamba watu waweze kujadiliana kwa amani na salama. Tumeona kwamba Mwenyezi Mungu hajaijali heshima yake mbele ya miungu bandia pamoja na wale wanaoiheshimu miungu hiyo, ili mradi tu amani iendelee kuwepo katikati yetu. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kwa kutaka kudumisha na kutaka kuwafundisha wafuasi wake namna ya kuishi na watu wa dini zingine kwa amani, heshima yake pia aliona si kitu cha msingi kuendelea kuishikilia mbele ya Myahudi mmoja tu aliyekasirika kwa kusikia Nabii Musa hana utukufu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mimi na wewe leo tunaiga mfano huu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake katika swala hili la kulinda amani? Hali inayoonekana leo siyo ile ya kusalimisha watu kutokana na shida na tabu, kuendelea kuchafua amani duniani kwa kuwaamuru wafuasi wetu kuleta wasiwasi mioyoni mwa watu wa dini na amani na imani zingine, sio sunna ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu kwamba jamii yoyote ambayo watu wake wanaishi kwa mashaka, wanaishi kwa wasiwasi na wala hawana uhakika wa usalama wa maisha yao, ama kwa ujambazi au dhuluma nyingine yoyote iwayo, jamii ile ambayo watu wake wamezungukwa na ubaguzi, wamezungukwa na fitina, chuki na bugudha, uchoyo, kudhulumiana na kadhalika, haiwezi kusemwa kamwe kwamba jamii hiyo imo katika amani. Labda mtu anaweza kujidhani kuwa anahurumia watu, anasaidia watu na kadhalika. Sawa, hatukatai jambo kama hili lipo tu katika asili ya mwanadamu, lakini kila mtu aangalie huruma yake hiyo au tendo lake lingine lolote lisijibane kwa wale tu anaohusiana nao kwa damu au kwa kuwa imani zao zinafanana. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa ulimwenguni ili huruma yake wafuasi wake waweze kuieneza kwa kila mtu. Katika swala hili la kuhurumia viumbe, mfuasi mwaminifu wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyedhihiri katika zama hizi na ambaye kwa baraka za Mwenyezi Mungu akamchagua kuwa imamu wa Waislamu na mhuishaji wa Uislamu katika zama hizi, yani Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam. Huyu anafafanua kwamba miongoni mwa mambo yaliyomo katika tabia ya asili ya mtu ni jazba ya kuwahurumia viumbe. Wafuasi wa kila dini huwa na jazba ya kuwahurumia washiriki wao, na wengine kwa sababu ya jazba hii ya tabia ya asili huwa wanawadhulumu watu wengine kwa kuwahurumia wafuasi wao, kana kwamba hao wengine wanaowadhulumu sio wanadamu. Hali kama hiyo haiwezi kuitwa huruka, bali hiyo ni jazba ya tabia ya asili ambayo ikifikiriwa kwa makini itaonekana ipo kwa hata kunguru na ndege wengineo. Ameyasema hayo katika kitabu chake kimoja kinachoitwa Hekima ya Mafundisho ya Kiislamu, ukurasa wa 44. Katika maneno hayo ya Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam yanakusudia kueleza kwamba wafuasi wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam wanatakiwa kuelewa kuwa huruma zao zitahesabiwa mbinguni kuwa ni kitendo chema endapo tu watafanya huruma hiyo kwa ustadi, yani kwa utashi wa nafsi zao, yani kwa kuelewa thamani ya huruma kama vile ilivyokabidhiwa kwa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vinginevyo huruma yao hiyo haiwezi kuwapatia chochote mbele ya Mungu, kwa sababu huruma wanayoionyesha ni huruma ya asili tu, kama vile kunguru anavyoweza kuhurumia kifo cha kunguru mwenzie, lakini asiweze kuhurumia kifo cha ndege yoyote. Kadhalika wanyama wote huruma zao ziko za namna hii. Kwa hivyo Sayyidina Ahmad alayhi salam ameelezea juu ya huruma hii kwamba imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna huruma ya asili, lakini kuna huruma inayopatikana kwa sababu ya huluka, yani kuumbika kiroho. Kwa hivyo Waislamu wanatakiwa huruma zao zisiwe ziwe za kiasili, bali zihimizwe na mapenzi ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, huruma ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiangalia tutagundua kwamba haikuwa ya namna hii kwamba aliwahurumia wafuasi wake tu. Kisa cha jeneza la Myahudi wa kule Kadisia kinaweza kuonesha jinsi Mtume alivyowahurumia watu wote bila kujali upinzani wa dini. Kwani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa mahali fulani na baadhi ya masahaba wake, mara lilipitishwa jeneza moja. Hapo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na masahaba wake pia wakasimama. Kisha akaambiwa, ewe Mtume, hili jeneza ni la Myahudi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, je, Myahudi sio mtu? Kisa kingine ni hiki, wakati mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini, alipokaa peke yake akipumzika katika kivuli cha mti, mmoja wa maadui zake alipata kumkuta hapo, halafu akachomoa upanga wake alani mwake akasema, ni nani anayeweza kukuokoa mikononi mwangu wakati huu? Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuogopa hata kidogo, hivyo alitamka neno moja tu, Allah. Mara mtu huyo upanga wake ukadondoka chini kutoka katika mikono yake. Hapo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akauchukua upanga ule na kusema, ni nani anayeweza kukuokoa mikononi mwangu sasa? Mtu huyo alijibu, hakuna. Hapo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi jifunze kutoka kwangu jinsi ya kuwahurumia watu. Kisha akamruhusu mtu huyo kwenda zake bila hata kumpiga kwa bapa la upanga. Kisa cha bedui mmoja nacho chafaa kutajwa hapa ili kuzidi kuonesha heshima na ubinadamu aliokuwa nao mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kujali imani ya mtu na pia jinsi alivyoweza kuwavumilia wale wenye mapungufu. Bedui huyo hakuwa Muislamu wakati huo, alikuja mjini Madina akaingia msikitini kusikiliza kinachoendelea. Akiwa amebanwa na haja ndogo, akaamua kuelekea pembe moja ya msikiti kwa ndani na kuanza kujisaidia. Masahaba wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashtuka kwa jambo hilo lililovuka mipaka na wakataka kumshushia kipigo na kumtoa nje. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mwacheni tu mpaka amalize haja yake. Na baada ya hapo, badala ya kumkaripia yule bedui au kumtaka achote maji na kusafisha msikiti, bali mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliwataka masahaba wake kuleta maji na kumwagia sehemu hiyo. Ona heshima ya ubinadamu aliyoionyesha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi alivyowasamehe wengine. Sijui hali ingekuwaje kwa baadhi ya Waislamu wa leo ambao katika misikiti yao huandika ukutani, zima simu yako ili usalimike. Pengine ikimaanisha kwamba kama itatokea simu yako itoe mlio msikitini, hata kama kwa kujisahau, yani ulikuwa umeghafilika na ukajisahau, lazima utaonjeshwa bakora. Msikilizaji mpendwa, kama tujuavyo kwamba makafiri wa Maka hawakuridhishwa kuhama kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake kutoka Maka na kuelekea Madina. Hivyo walisafiri makafiri hao kutoka Maka hadi Madina ili kuwafanyia fujo. Wakaua watu, wakaharibu mazao, wakaua mifugo na kadhalika. Lengo lao kubwa ilikuwa kuwashinikiza wenyeji wa Madina waifukuze nuksi ile iliyowafikia ambayo itawasababisha kushambuliwa wakati wowote. Ilipofika hapo ndipo Mwenyezi Mungu akawaamuru Waislamu wapigane kwa ajili ya kujitetea tu, kama isemavyo Qur'ani sura ya 22 aya ya 40 kwamba imeruhusiwa kupigana kwa wale tu wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa. Kwa hivyo vita ya kwanza vikawa ni vya Badri ambavyo Waislamu walipata ushindi mkubwa, vikafuatwa na vita vya Uhud na baadaye vita vya Handaki ambavyo sio tu viliwapatia Waislamu ushindi mkubwa, bali pia walikamata mateka wengi. Lakini la ajabu na lililowashangaza hata maswahaba wengi ni hili kwamba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maagizo makubwa na mazito juu ya kuwatunza mateka hao. Alisema hivi kwamba asiye na uwezo wa kuyatimiza ni vyema asichukue mateka. Kwa ujumla, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza mateka kufanyiwa kwa wema na ubinadamu mkubwa. Alisema hakuna ruhusa ya kuwaadhibu, hakuna ruhusa ya kuwatesa, kuwapiga, kuwabebesha mizigo au kuwafanyisha kazi wasioziweza na kadhalika. Pia aliagiza kwamba hakuna ruhusa ya hata mwanamke mmoja kuguswa, na mateka wote wapatiwe chakula kabla ya wale wanaowachunga hawajala, na wawapatie mavazi kabla ya wale wanaowachunga hawajavaa. Wale walioweza kujikomboa kwa mali zao walipatiwa nafasi ya kujikomboa. Wale waliokuwa na fani zao kama vile ualimu, ufundi na kadhalika wakapewa mapatano ya kujikomboa kwa kuwahudumia Waislamu kwenye fani zao kwa kipindi fulani. Wenye kujua kusoma na kuandika waliwasomesha Waislamu, wajenzi wakawasaidia kujenga, na mapatano yalipotimizwa tu wakapewa uhuru wao. Kwa upande mwingine, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza mateka wote wafanyiwe kwa uadilifu na usawa, na kamwe ukaribu na ujamaa usitumike kama kipimo cha kuwakandamiza wengine na kuwasaidia wengine. Safari moja mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anarudi mjini Madina kutoka kwa moja ya vita, huku wakiwa wamebeba mateka na mmoja wao akiwa mjomba wake Hadhrat Abbas radhiallahu anhu, bwana huyu aliendelea kupiga makelele safari nzima, na kwa sababu ya kelele hizo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata utulivu wa kulala, na mara kadhaa akawa anatoka kutoka kwenye hema yake na kuchungulia. Kwa kuona hivi, masahaba waliopewa kazi ya kuwalinda mateka hao wakadhani kwamba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata huzuni inayonyima usingizi kwa sababu ya mjomba wake huyo, na hivyo wakaamua kuilegeza kamba iliyokuwa amefungwa. Kwa kipindi fulani mtukufu sallallahu alaihi wasallam, baada ya wale masahaba kuona jambo hili, basi waliamua kulegeza kamba ya yule mjomba wake ili aweze kupata utulivu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo kweli akaona kimya kabisa kimetawala, wala yule mfungwa Hakuwa akipiga tena kelele. Lakini hali hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuinyamazia tu, bali alienda kuhakikisha kwamba nini kimetokea hata yule mjomba wake awe amenyamaza. Walipomhadithia na wale masahaba walichokifanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema si sawa kufanya hivyo, kwa sababu kama ujamaa basi wapo wafungwa kadhaa ambao ni jamaa za masahaba wangu. Hivyo si sawa kuwahurumia wengine na kuwaacha wakiteseka wengine. Kwa hivyo amweni jambo moja, kama kuwalegezea kamba watu wote, au mjomba wangu pia mfungeni kama wafungwa wengine walivyofungwa. Ndugu zangu, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepitia mambo mengi sana. Kwa hivyo kwa leo itoshe tu kwa hayo machache ambayo tumeyaeleza juu ya kuangalia jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kuwafanyia wale watu ambao si Waislamu, na pengine wao walimtendea mabaya, lakini yeye hakuweza kulipa kwa ubaya. Lakini kabla sijakabidhi kwa mtangazaji, aidha tu niseme kuna watu ambao pengine watataka kujua mengi sana kuhusiana na dini tukufu ya Islamu. Kwa hiyo kwa leo aidha niache namba zangu binafsi, sio za studio hapa. Kwa hiyo nitazitaja kama mara mbili ili watu wakiwa na maswali au jambo lolote, ushauri, sijui nini na nini kuhusiana na dini ya Islamu, basi wanaweza kunitafuta kupitia namba hizo. Ni 0783 888 992, 0783 888 992. Kwa hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mwalimu huyo alivyokuwa anatuhitimishia, lakini tuna mwendelezo kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakika hii ni ya 30 kwa mpaka hivi sasa hatuna la ziada. Mimi ni Al-Ustazi Raidar ibn Muhammad bin Isa wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.